Bana, karibu sana kwenye taarifa zetu zote mbalimbali, ikiwa ni kupitia hapa Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novati, karibu sana nikufahamishe kwa kina kuhusiana na taarifa hizi. Ni imani yangu mzima na buheri kabisa wa afya. Karibia sana kuweza kutazama taarifa zote hizi ukiwa umesubscribe channel yetu. Kama bado, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini kama umesha subscribe huwezi kuona dalili hizo. Karibu sana, mimi naitwa Kevin Novati. Baada ya aliyekuwa ofisa habari wa Yanga kipindi hicho, anamzungumzia Jerry Cornelius Muro kuongea maneno ya kebehi kwa klabu ya Simba akisema ni timu ya mabwanyenye. Mhariri mtendaji wa Global Publisher anamzungumzia Saleh Ally ambaye wanamfahamu kama Salehe Jembe ameibuka na kumkosoa Muro kwa kauli zake za kuandika haya: Taratibu mkuu wa wilaya anarejea njiani ya makokoto, leteni ishu ya msingi, Yanga ifanye nini kipiga hatua ishu za enzi ambazo hazina umuhimu sasa. Kusema Simba ni timu ya mabwanyenye utakuwa unawatukana hata viongozi wako sasa. So vizuri kuzungumza kama kiongozi anayejitambua na sisi shabiki anayejisemea tu. Leteni mambo muhimu, Yanga isonge mbele, achana na hizi hadithi za mashabiki wanaoburudika WAZITUMIE. Lakini kiingia katika taratibu mkuu unarejea kwenye njia ya makokoto. Sio vizuri kuzungumza kama kiongozi anayejitambua na si shabiki anayejisemea tu. Leteni mambo muhimu, Yanga isonge mbele, achana na hizi hadithi ambazo zinatakiwa kutumika na mashabiki. Kumbukwe siku chache zilizopita alinukuliwa akiwa mkoani Arusha kunako moja kati ya hoteli kubwa ambayo imefunguliwa siku za hivi karibuni, Grand Melia, ambako kulikuwa na mkutano wa watalii pale. Alipata nafasi ya kuzungumza na kutia neno kuhusiana na hilo. Kubwa zaidi alilolizungumza ilikuwa ni kwa kebehi. Hii ni clip video akizungumzia kuhusiana na swala hilo ambalo analikosoa hapa Salehe Jembe.
Iko zana ya wenzetu hawa wa matopeni, hawa Simba ambao mimi nawaona kama lori la mkaa, trip moja shamba, trip moja gereji. Iko dhana wao wanajiita timu ya wananchi. Nataka leo niwaambie Watanzania, Simba haikuwahi kuwa timu ya wananchi katika historia yoyote ile duniani, mbinguni na haera. Simba sio timu ya wananchi, Simba ni timu ya mabwanyenye. Ndio maana wote walioongoza Simba ni mabwanyenye. Haji Manara bwanyenye, Mo bwanyenye, Magori bwanyenye, Salim bwanyenye, wote mabwanyenye. Ndio maana chimbuko la Simba ni Sunderland. Ilikuwa ni timu ya wazungu, wanapoenda kuburudika burudika ndio wakaanzisha Sunderland kuendana sawasawa na wale mabwanyenye wa Uingereza. Simba haikuwahi kuwa timu ya wananchi. Timu ya wananchi pekee Tanzania, na nataka Watanzania wanijue, ni Yanga. Yanga ndiyo timu ya wananchi. Yanga chimbuko lake ni wauza mboga mboga, wauza nyanya, wauza mitumba pale Jangwani, mama ntilie, baba ntilie, wa machinga, waendesha boda boda. Timu yao ni timu ya Yanga. Simba sio timu ya wananchi. Simba ni timu ya mabwanyenye wakiongozwa na mabwanyenye waliopo. Manara, we bwanyenye, kama unabisha nyosha kidole.
Ni imani yangu umeweza kumsikia na kumuona kwa namna alivyozungumza masuala hayo mbalimbali ambayo yanazungumzwa kunako swala hilo, lakini kubwa zaidi mimi nimekuletea kwa ajili ya kuweza kufahamu na kuona ni kwa namna gani ambavyo alizungumza na ilikuwaje kwa kiasi kikubwa. Mimi naitwa Kevin Nova, nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai. Haya ndio maneno, na ipo tetesi kwamba huenda akawa msemaji wa kujitolea wa Young Dar es Salaam Africans, lakini pia inaendelea kuwa pia kama historia. Kumbukwe Yanga walikuwa katika ziara ya kanda kaskazini wakitokea mkoani Kilimanjaro baada ya kufungwa na Polisi Tanzania goli 2-0, lakini baadaye pia wakatua katika mkoa wa Arusha ambako walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya FC Leopards, na baadaye hapo mchezo ukamalizika dakika 90, Papy Kabamba Tshishimbi dakika 80 81 akiweka kambani goli pekee na moja ambalo waliondoka nalo kwa mchezo huo, na sasa wanasafiri kuelekea Botswana kwenye mchezo wa marejeano utakaochezwa Agosti 24 kunako jiji la kule Botswana dhidi ya Township Rollers, ambao mchezo wa kwanza kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam waliweza kutoa sare ya goli 1-1. Mchezo pia ambao unaweza fasiriwa huenda ukawa mgumu sana, ni mchezo ugenini, lakini kocha Mwinyi Zahera akawa anazungumza na kulalama kuhusiana na namna ambavyo mchezo ulivyokwenda kwa kutazama Mazingira ya viwanja na kulalamikia kwamba kiwanja hakikuwa kizuri kwa kujiandaa na mashindano ya kimataifa haswa ikiwa kama klabu bingwa barani Afrika. Nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali, lakini pia kama unayo maoni yako karibu uweze kuiacha, lakini kubwa zaidi na hilo kuhusiana na Jerry Cornelius Muro, mkuu wa wilaya ya Arumeru, lakini pia akiwa ni msemaji wa zamani ama ofisa habari wa zamani wa Yanga, Young Africans, ambako ni moja pia kati ya wasemaji waliokuwa wakichachafya kweli kweli kipindi hicho, na sasa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru, lakini pia bado angali ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Young Dar es Salaam Africans.